Mkoa wa Songwe una mafanikio makubwa tangia umeanzishwa, na Mheshimiwa Magufuli aliupenda sana mkoa wa Songwe. Mkikumbuka Wanasongwe, katika hotuba yake aliyoitoa wakati amekuja kwenye kampeni mwaka jana, alizungumza kwamba huu ni mkoa wake, ni kama kitinda mimba. Kwa hiyo kwake ilikuwa anauthamini kama kitinda mimba. Kwa hiyo mkoa ambao aliuletea fedha nyingi za maendeleo, na yeye alisisitiza sana sisi tulioko huku chini tuweze kusimamia miradi hiyo mikubwa iweze kufanyika kwenye mkoa wetu. Wananchi wa Ileje na Mtumba pale ni mashahidi tosha kwamba sasa ile barabara ya lami imekamilika na wanapita. Kuna hospitali ya rufaa hapa kwetu tayari, ilikuwa isingekuwa tukio hili kubwa, waziri mkuu ilikuwa afike hapa kuja kuweka jiwe la msingi. OPD ya ile hospitali ya rufaa imeshakamilika, bado tu kuweka vifaa ndani. Kuna miradi mingi sana, elimu bure. Mkoa wetu unapokea takriban shilingi milioni 350 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna vituo vya afya, kuna maji yanapatikana sasa kwenye mkoa wetu, na mkoa wetu unafanya vizuri kwenye huduma ya maji. Kwa muda mfupi sana, ndani ya miaka 5 upatikanaji wa huduma ya maji mijini na vijijini kwenye mkoa wetu imeongezeka kufikia asilimia 73 na kitu. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli ameyafanya kwenye mkoa wa Songwe. Kwa muda mfupi amefanya mambo makubwa, ameacha alama kubwa.
Kwamba viongozi wetu ambao walikuwa wamefanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Magufuli walikuwa wameshaanza kuelewa wapi tunakotaka kwenda. Nakumbuka Mama Samia nimefanya naye kazi kidogo tangu mimi na miaka 5, ameshakuja hapa kama mara mbili. Tunazungumza na Mheshimiwa Magufuli mwenyewe amekuja tunazungumza. Nilikuwa naona kama ni watu wanaotembea njia moja inayofanana. Na uhakika kabisa kwa muda wote amekaa na Mheshimiwa Magufuli, na kwa sababu walikuwa wanafanya kazi zote kwa kushirikiana, sidhani kama kuna mahali ambapo tutakwama. Huwa nawaambia kwamba watu hata kama mweji, lakini hata mzee mama mmoja baba mmoja hamwezi kufanana kila kitu. Yaani kila mtu ana namna, ana approach yake anaweza kuitumia. Lakini msingi tu ni kwamba je, mtafika kule ambapo mtaka kwenda? Mimi na uhakika kabisa mama atatufikisha kule. Kwa mimi na matumaini makubwa sana. Mimi na uhakika kabisa Mheshimiwa Magufuli asingeweza kufika hapa tulipofika akiwa peke yake hivi kama alivyo. Ni kwamba alipata ushirikiano mzuri sana wa Mama Samia, na Mama Samia na ninavyoamini ni mchapakazi. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nataka niwahakikishie wanambozi na wanachama Chama cha Mapinduzi kwamba taifa liko salama, nchi iko salama. Tuendelee kushikamana, tuchape kazi, tupende nchi yetu. Hatimaye mambo yatakwenda tu kama ambavyo.
Naitwa Jennifer Fred Mwaikuka, ni mkazi wa Tunduma, Songwe. Swala la huyu rais mpya wa mwanamke tumefurahi, japo tuna manung'uniko kwa rais huyu aliyotutoka. Isitoshe huyu rais aliyotutoka hatukumkinai, tulimhitaji bado amalize kipindi chake, lakini matumaini kwa huyu rais mwanamke anaweza pia, tunamwamini ni mwanamke. Mama Samia lazima atafuata nyayo za rais, yuko vizuri, tunamtegemea.
Kwa majina naitwa Samora Msiani. Matumaini yetu ni kwamba tunaamini hatafanya vibaya, tunamwamini pia Mungu kwamba Mungu atamtumia, atampa maono na ataenda kwenye maono aliyokuwa nayo Rais Joseph Pombe Magufuli. Yeye ndo alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo tuna imani naye kwamba vile alivyokuwa anafanya Rais Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu alikuwa anamtumia pia huyu mama kama makamu wa rais. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba vile alivyokuwa anafanya yeye Magufuli, hata huyu mama anaweza kufanya. Kwa hiyo tuna imani na tunamuombea sana asiende kinyume na alivyokuwa anafanya Rais John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tunamuombea kwamba afanye vizuri zaidi, hata zaidi ya rais ambaye ametutoka.
Mimi kwa jina naitwa Lydia Kabinchi. Kwa sababu alikuwa ni makamu wa rais, wote walikuwa wanaenda na rais, wanafanya kazi kwa pamoja, na imani kwamba atatusaidia hata sisi wanawake wenzetu, atatutetea maisha haya magumu, atatusaidia. Tunamuombea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.